Haya ni mafuta ya kutengenezea Krisma takatifu.
Haya ni mafuta ya kupaka wagonjwa.
Haya ni mafuta ya Wakatekumeni.
Uzuri sana tukiwa na wadau wa bodaboda. Anaitwa Daniel Simon Masanja, yuko pande fulani hizo Kisesa, Mwanza.
E Mungu uliye mfariji,
Umeona eh? Anasema dada, hiyo story ya mkatekumeni fananisha na
umependa kuwaponya wagonjwa kwa njia ya mwanao. Tunakuomba usikilize kwa wema sala yetu sisi tunaokutumaini.
Malwa Daudi au MD wa Mgungu
Umpeleke Roho Mtakatifu mfariji kutoka mbinguni, ashuke katika mafuta haya uliyotaka yatoke katika mti mbichi, yawanufaishe wanadamu mwilini. Nayo baraka yako iwashukie wote watakaopakwa mafuta haya, ili yawaondolee maumivu yote, maradhi na magonjwa yote, yawakinge mwilini, akilini na rohoni mwao.
Ndio.
Basi e Bwana, uyabariki kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mafuta yako haya matakatifu kwa matumizi yetu.
Ameshampokea.
Amina.
Wewe nasema hebu naomba mlevi anisaidie kitu.
Basi wakati madhehebu hayo yakiendelea, tutaomba mapadri wote, tutatengeneza nusu duara kumwelekea Mhashamu Baba Askofu Mkuu, lakini pia tukiacha nafasi wazi kwa ajili ya waumini kuona kinachoendelea. Tutaanzia na kubariki mafuta ya wakatekumeni na baadaye kuweka wakfu Krisma. Karibu Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mapadri, sasa tusogee kwa ajili ya sehemu ya muhimu.
E Mungu uliye nguvu na kinga yetu sisi taifa lako, umefanya mafuta kuwa ishara ya nguvu. Tunakuomba uyabariki mafuta haya na kuwapa nguvu wakatekumeni watakaopakwa nayo, nao wakiishi pokea hekima na nguvu zako, waweze kuifahamu zaidi Injili ya Kristo wako, na kwa moyo mkuu waanze maisha magumu ya Kristo.
Na baada ya wao kuwa watoto wako, wafurahi kwamba wamezaliwa upya na kwamba wanaishi katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi ayabariki na kuyatakasa mafuta haya, ili wale watakaopakwa nayo mwilini wageuke rohoni na wastahili kupata wokovu wa milele. E Mungu uliye asili ya maendeleo yote ya utakatifu, tunakuomba upokee shukrani na sifa ambazo kanisa linakutolea kwa furaha kwa kinywa chetu. Wote tusimame. Hapo mwanzo wewe uliamuru nchi izae miti na matunda. Miongoni mwa miti hiyo ilizaliwa mizeituni yenye utomvu mzito, ambayo matunda yake yanafaa na kutengeneza Krisma takatifu. Hata Nabii Daudi aliona mbele ya sakramenti zitakazotuletea neema yako, akaimba kwamba mafuta yatazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Na wakati ule dhambi za ulimwengu zilipofutwa kwa tufani kuu, njiwa alirudi katika safina akiwa na tawi la mizeituni, akajulisha kwamba amani imerudi duniani. Na hii ilikuwa alama ya zawadi kubwa itakayokuja. Sasa tunayaona matokeo yake wakati dhambi za watu zinapooshwa kwa maji ya ubatizo. Mafuta haya yanazifanya nyuso zetu zing'ae kwa furaha. Ulimwamuru pia mtumishi wako Musa, baada ya nduguye Aroni kuoshwa kwa maji, amfanye kuhani kwa kumpaka mafuta. Jambo hili lilifuatwa na jambo lingine kubwa zaidi, baada ya mwanao Yesu Kristu kumwomba Yohane Mbatizaji Ambatize kwa maji Yordani, ulimtuma Roho Mtakatifu amshukie katika sura ya njiwa. Na hapo kwa ushahidi wa sauti yako mwenyewe ukatangaza kuwa yeye ni mwanao wa pekee uliyependezwa naye. Kwa kufanya hivyo, ilionekana wazi kuwa umetimiza yale aliyoagua Nabii Daudi ya kwamba Kristo atapakwa mafuta ya furaha kuliko wenzake. Kwa hiyo, e Bwana, tunaomba uyabariki na kuyatakasa mafuta haya uliyoumba. Uyajaze nguvu ya Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Kristo wako. Maana Krisma imepata jina hilo kutokana na jina lake takatifu. Nawe uliwapaka Krisma makuhani, wafalme, manabii na mashahidi wako. Uifanye Krisma hii iwe ishara ya uzima na wokovu kamili kwa wale watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Ufute uovu waliozaliwa nao mara ya kwanza kwa kupakwa mafuta haya matakatifu. Wageuke kuwa hekalu lako tukufu na kung'aa kwa uzuri wa maisha yanayokupendeza. Kwa hiyo, kwa ishara hii ya Krisma, wajalie wapate heshima ya kifalme, ya kikuhani na ya kinabii, na kuvikwa vazi la kutoharibika. Uifanye Krisma hii iwaletee wokovu huo hao watakaozaliwa mara ya pili kwa maji ya Roho Mtakatifu. Hatimaye iwafikie kwenye uzima wa milele na kuwashirikisha utukufu wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Basi mapadri, turudi sehemu zetu na waumini tuketi.